Hali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, jeshi la polisi mkoani Arusha limefanikiwa kuwakamata wanafunzi wawili wa chuo cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia kwa mwanafunzi wa chuo hicho kwa njia ya mtandao na wanafunzi wenzake. Akitoa taarifa hiyo leo Januari 29, 2023, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema.
Tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru kijulikanacho kama CDTI kilichopo wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha kuliripotiwa tukio la unyanyasaji wa kijinsia kwa njia ya mtandao dhidi ya mwanafunzi mmoja wa kike ambapo jina limehifadhiwa, na polisi ilifanya uchunguzi wa shauri hilo mara moja na kukamata wanafunzi wawili wanaohusishwa katika tukio hilo ambao wanasoma mwaka wa tatu. Wanafunzi wao ni Efron Isaya, huyu ana miaka 32, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, na Cosmas Robert, huyu ana miaka 26, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo hicho hicho cha Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa katika ofisi ya mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kutoa onyo kwa matumizi mabaya ya mitandao inayodhalilisha utu na desturi na heshima za Kitanzania.
Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali.